Mtoro TV.
Sasa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, sitrun, riwaya nyingine satrun ma baina aini ljinni wa bani Adam, kinga iliyopo kati ya majini na wanadamu ni pale unapovua nguo useme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Hebu soma uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma tena uradi huo, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Ha, soma uradi huo peke yako. Tena. Ukishasoma uradi huu wakati unavua nguo, jini atakuona lakini hakusogelei na wala hakuchezei. Lakini ukivyo tukiushikaji bila kumtaja Allah, jini anakutachi kama smartphone, anakugeuza we techno, anakutachi tu chwa chwa chwa, anakuingia kwenye YouTube, anakugusa kwenye nini Instagram, anakugusa kwenye nini, anakupeleka mpaka kwenye Play Store, jini anakuchezea. Sijui mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana wakati mwingine tuna mambo mengine yanatutokea. Majini tatizo ni wengi sana. Inapofika wakati wa saa 10 na wakati wa maghrib, majini wanakuwa wengi sana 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 barabarani, wanatembea sana sana, majini wanakuwa wengi. Na ndio maana Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam, umri kwa mtoto kama huyu, inapokuwa majira ya jioni tunatembea nao, lakini sio sahihi. Na ndio maana utaona hata baadhi ya homa homa nyingine za ajabu ajabu zinatupata majira ya jioni jioni hivi, sababu wanakuwa majini wako wengi sana. Alafu wapo majini ambao ni madalali, yaani yeye unamwambia akamfanyia yule jamaa bifu na anakwenda kumfanyia bifu kweli. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu anaumwa, unaweza kumkuta lakini ametumwa, na siku nyingine anampa masharti tu, bana, ukifanya hivi na mimi nafanya hivi. Kwa hiyo huo ni uradi wa kuvua nguo. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu, bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Soma uradi huo tena tena. Ishi na uradi huu kuanzia leo mpaka umri wako wote. Kila unapotaka kuvua nguo soma namna hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inawezekana leo usiku akakushangaa asema, huyu jamaa vipi huyu? Maanake atakuangalia, lakini kukutachi tena kama smartphone hawezi. Tayari ume. Faida ya nyiradi nyingine, ndugu zangu, huu ni uradi mwepesi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi katika Sahihu Muslim, Mtume anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra fil yawm ghufirat dhunubuhu. Riwaya nyingine huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mtume anasema Muislamu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, kwa siku, kwa mfano asubuhi ukisema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, ukisema mara 100 unafutiwa madhambi yako, hata kama yale madhambi yatakuwa ni kama povu la bahari. Chukua hiyo, uradi mwepesi sana. Hebu soma subhanallahi wa bihamdihi, soma tena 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 tena, miat marra. Ukisoma uradi huu mara 100, na ni uradi kwa uzoefu wangu mimi, unakuchukua dakika 3 na nusu, dakika 4 umemaliza. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah, mara 100 unafutiwa huttat au ghufirat dhunubuhu, anafutiwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama ni yanafanana na povu la baharini. Kwa wale ambao tumetoka bara, wengi tuliokuja na treni na maroli, Ukimwambia baharini kuna povu, anasema baharini kuna povu? Hakuna povu baharini, itakuwaje? Naambia wewe tulia, waulize watu wa pwani. Sasa unauliza watu wa Kilwa ama unauliza wa Pemba ama unauliza watu ambao wanakaa kando kando mwa ziwa, au kwa sababu kuna wakati bahari inachafuka inakuwa na vitu kama vyeupe vyeupe, mmepata kuviona? Ama kwa wale ambao wanasafiri kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kuna sehemu ile ambapo watu wanapigwa kizaazaa pale, inaitwaje ile? Naam, Tumbi, eh? Nungwi, ile sehemu ile utasikia tumle round, yani utasikia ringtone, watu wanakuwa hawajiwezi. Ukitazama nje unakuta kuna povu. Sasa lile povu la baharini kwa Kiarabu linaitwa zabad. Sawa, linaitwa zabad. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu akisema subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, mara mia, subhanallahi wa bihamdihi. Ndugu zangu, tujifunze nyiradi kama Quran sura 36 dhikri imekaririwa katika sura 36, imekaririwa neno dhikri katika aya 66. Ni ishara kwamba tunatakiwa tumtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi mara mia, Allah anakufutia madhambi yako yote. Madhambi yanayofutwa hapa ni nini? Ni madhambi yaliyopo bainaka wa baina Allah, ni wewe na Allah. Lakini kama mtu umemuibia simu yake, mwanangu, hiyo haifutwi. Umesikia? Usije kumeshaiba simu ya mtu kule chooni kaisahau, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, hiyo mwanangu unayo, hiyo haifutwi. Tumeelewana vizuri? Madhambi yaliyopo kati yako wewe na mtu, hiyo haifutwi mpaka msameheane ama umrudishie haki yake. Maana misikitini kuna vituko, simu zinasahulika, mtu akifika kule anazima na anatoa na line, afu anakauka nayo. Ni dhambi kubwa sana sana. Kwanza umeiba chooni, sehemu chafu, halafu wewe ni mwizi mchafu. Kwa hiyo uchafu, yani kinyesi jumlisha kibaka, unapata kinyesi square. Ni dhambi kubwa, unaiba chooni. Ibilisi pamoja na ukorofi wake wote, eti nani anaweza akasema amemwona Ibilisi anatuibia viatu? Eti Sheikh, muda wako wote kuwepo hapa Masjidi Kipati, umepata kusikia kwamba Ibilisi katuibia viatu? Hakuna. Miezi miwili iliyopita nilikuwa natoka Haramaini nakuja ni swali hapa, nakata kona hapa Lindi na Sikukuu, sikia mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, vurugu sana, ndio huyo huyo. Sasa kuna watu wanatoka pale na waona kwa macho yangu kwenye maduka ya vifaa, ameshika jiwe, anasema huyu jamaa namfuata, au ni wamezidi, hata mimi waliniibia. Sasa najiuliza, alikuibia ndio huyo huyo? Maana mwizi akikamatwa hapa anasema huyu jamaa katuibia Magomeni, kumbe Magomeni mwenyewe hajafika. Ndio huyo huyo alikuja Upanga huyu, ndio huyo alikuja Mbagala, ndio huyo alikuja sijui wapi. Kwa hiyo anapigwa. Sasa baadaye nilimsikia kiongozi hapa anatangaza, jamani, sheria ya nchi, mwacheni akamate, tumweke chini ya mikono, tumpeleke kwenye vyombo husika. Nilimsikia sasa lile vurugu, nikamwambia hapa, nikaondoka nikaenda kasalia pale Masjid Qiblatain. Yule aliyeiba ni nani? Ni shetani. Nani anaweza akasema amepata kumuona shetani? Anyoshe mkono. Kama kuna mtu ana buku 10 ampe zawadi na amueleze alikuwa vipi, alikutana naye wapi. Minal jinnati wan nas. Sasa kitendo unachokifanya wewe mwenyewe ni sheitani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha namna hiyo. Uradi mwingine, subhanallahi wa bihamdihi, naomba tuushike huo. Uradi mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, huu uradi ni muhimu sana. Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra fil yawm. Mtu atakaosoma uradi huu la ilaha illa Allah Wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiusoma uradi huu mara mia, mara mia itakuchukua dakika 6, tofauti na subhanallah bihamdi itakuchukua dakika 6 au dakika 7. Ukiusoma huu uradi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghafara Allahu lahu, kataba Allahu lahu 10 hasanat, Allah anamwandikia thawabu 10. Wa rafa'a lahu 10 darajat, Allah anamnyanyua daraja 10. Halafu wahatta anhu 10 sayiat, anamfutia madhambi 10. Halafu siku ile kana fi hirs wa fi riwaya min almalaika, anakuwa katika ulinzi. Riwaya nyingine Mtume anasema anakuwa katika ulinzi wa malaika. Siku kutwa nzima upo na viumbe wasiojulikana, malaika wanakulinda wewe. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni hadithu sahihi. Hizi ni faida za nyiradi, ndugu zangu. Tunatakiwa tulete nyiradi. Ni aibu Muislamu baada ya swala, Mtume hakusali namna hiyo. Tulipoanza muhadhara tumesema Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wasallam, baada ya salatul maghrib au salatul fajr, ukishatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, unasema astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu. Unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya, bado umekaa vile vile. Kabla an yukallima ahada, usizungumze na mtu yote. Maghribi na alfajiri ni maghribi na alfajiri. Riwaya nyingine, kabla an yuthniya rijlaihi, kabla hajanyosha mkono wake. Kwa mfano, wakati unasali ulikaa tahiyatu ukiwa katika mkao, kama ulikaa mkao wa tahiyatu, sawa. Hebu kwa mfano kaa mkao wa tahiyatu hapo, kaa mkao huu, salamu alaikum wa rahmatullah. Mnamuona kama pale mzee wetu pale, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, sawa. Pale sasa ule mguu hivi hivi ulivyo ni maghribi na maghribi na nini na subhi, hivyo hivyo alivyo. Halafu asizungumze na mtu yoyote, halafu hivyo hivyo alivyo, asibadilishe mkao. Lakini kuna watu wengine wakishatoa salamu, salamu alaikum, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, alafu analeta mkono anakupa namna hii, analeta mkono anakupa namna hii. Huyo mkaunkie mwanangu, anakuibia thawabu, achana naye.
Hii ni Mtoro TV.